Vipi?
CEASIA walianza kwa morali na kuhamasishana sana hadi half time ikawa bila bila. Ulivyorudi ni kama ulijua password zao na umeenda kuziweka na umepata magoli mawili. Nini ambacho ulikisoma kwa CEASIA ukasema tu switch hapa tuweze kupata ushindi?
Mimi niliangalia timu yangu. Uzuri wa mimi huwa siangalii timu pinzani. Niliangalia timu yangu wapi nakosea na wapi wanakosea, nirekebishe nini ili niweze nikapate matokeo. Pamoja nimeangalia timu yao, lakini siwezi kuzungumzia timu nyingine, nitaizungumzia timu yangu. Nimeangalia makosa yao, nikaenda nikarekebisha kipindi cha pili, nimepata matokeo.
Mbio za ubingwa sasa bado zipo kwako?
Mimi nacheza ligi mpaka ikiisha ligi ndio tutajua bingwa au sio bingwa.
Nini nakwambia wana Yanga ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Wana Yanga nafikiri hii ni timu yao, ni timu yao, hayo ndio tuisupport mpaka tutakapomaliza ligi, tutajua mbele ya safari itakuwa vipi.
Mwalimu, toka umechukua mikoba kukinoa kikosi cha Yanga Princess, tathmini yako kiufupi, unaona maendeleo ya namna gani kwa vijana?
Ya maendeleo sio mabaya, maendeleo ni mazuri na tunacheza ligi na nafikiri unaona mabadiliko yapo. Tunaendelea na ligi mpaka tutakapomaliza mechi zilizobaki.
Asante coach.
Asante sana.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wako?
Mchezo haukuwa mgumu sana, sema ni makosa binafsi ya goalkeeper wangu ndio yamesababisha tukapoteza 2-0.
Unahisi Yanga Princess walikuwa bora sana katika eneo gani kiasi cha kwamba kulazimisha mlinda mlango wao kufanya makosa?
Hawakuwa bora sana kwa sababu hata magoli yaliyoingia yalikuwa hayana yani useme kwa naweza nikasema sawa, inaweza kumsifia nani mpigaji, lakini makosa amefanya goalkeeper wangu, akatengeneza makosa yale mawili na goli zimeingia mbili, lakini sio kusema kwamba eti Yanga walikuwa bora sehemu gani, kwa sababu hakuna shambulizi la hatari lolote ambalo lilitengeneza zaidi ya kupiga ile mipira ambayo haikuwa na hatari sana, lakini makosa ya goalkeeper yakasababisha.
Mwalimu, umejitahidi kuwa solid sana kwenye eneo la katikati. Yanga Afrika walikuwa wanatamani sana kupita eneo la katikati, lakini vijana wako wamejitahidi kuzuia njia zile eneo la katikati, lakini wakasahau maeneo ya pembeni kiasi cha kupelekea wapigaji wa mipira ya mbali wakafanikiwa kumwadhibu mlinda mlango wako. Ulikuwa unazungumza nao kwenye makosa haya, nafasi walizokuwa wanaziacha?
Tulikuwa wakati tunakuja tulijua kwamba Yanga ni wazuri katikati na hicho tulikimanage kukifanya, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo madogo madogo ambayo yametokea upande wa pembeni na yakaruhusu mpigaji kupiga. Hivyo tutakwenda kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba makosa kama hayo hayajitokezi tena kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate.
Kipindi cha kwanza timu ilikuwa inacheza kwa morali na kuhamasishana sana, lakini baada ya kurejea kipindi cha pili haikuonekana ile hali mlioanza nayo. Nini ambacho ulikiona kipindi cha kwanza ukasema kipindi cha pili hutakiwi kwenda na ile hali ambayo ulianza nayo?
Unajua kila kipindi au kila dakika 15 zinavyokuwa zinachezwa tunakuwa na plani zetu, lakini makosa ambayo kama nilivyosema awali, makosa ambayo amefanya goalkeeper kidogo, na unajua wao ni mabinti kidogo hawawezi kuyachukua mambo vile ambavyo yanakuja, na kitu ambacho kimesababisha goalkeeper akafanya kosa la pili. Tukaendelea kucheza, tukapata nafasi kama moja, tulipata nafasi ya wazi hatukuweza kuitumia. Mwisho wa siku imesha 2-0.
Ligi inaelekea ukingoni sasa. Ninyi wenyewe pengine kama mkuu wa benchi la ufundi, tathmini yako kiufupi, na unajiona wapi na klabu yako?
Ligi inakwenda kuisha, sawa, ligi inakwenda kuisha. Tathmini bado mpaka mechi zikimalizika ndio tutakwenda kufanya tathmini, lakini kwa mwenendo jinsi unavyokwenda, hali ya timu kiujumla sio mbaya sana.
Asante coach.
Karibu.